Ningependa tu kuzungumza ya kwamba ni dhana ile ya kwamba ni rahisi kuona kasoro ikitokea mradi unafanywa na private pengine kuliko kasoro ambazo zinajitokeza mradi huo huo ukiwa unafanywa na public institution. Ukitazama baadhi ya taasisi zetu na hasara ambazo wanazitengeneza, na imagine kama hizo hasara zingekuwa zinazungumzwa kwamba ni kampuni iliyopewa na serikali ifanye, pengine crisis ingekuwa kubwa zaidi. Kwa hiyo ni lazima tuangalie katika picha hiyo pana kwamba ni kweli kunaweza kukawa na issues mnavyokuwa mmemkabidhi investor afanye, lakini lazima kufanya ulinganisho kwa sababu hakuna namna ambavyo utapata the perfect system ambayo itakuwa haina changamoto zake. Hilo ni jambo muhimu. Lakini jambo jingine ni hili ambayo nimegusia hapa ya kwamba privatization ilikwenda ikasababisha tusione mtoli mpaka awamu ya tatu inakwisha. Kwa maoni yangu mimi, moderator na wanazuoni, ni kwamba pamoja na changamoto za privatization, lakini bado faida zilikuwa kubwa kuliko changamoto zake. Awamu ya tatu kwa sehemu kubwa ndio ilijenga institutions za kusimamia uchumi, pengine na ndio msingi ambao tunaufaidi mpaka awamu ya nne na mpaka awamu ya tano na mpaka sasa. Zile macroeconomic parameters ziliweza aliweza kuaddress, zilikuwa address kwa kiasi kikubwa, na tukaanza kuchukua sasa mwelekeo wa uchumi ambao leo tunaujenga pamoja na changamoto zake ambazo zipo. Lakini pia kuna hili la uzoefu wa kwamba wakati tunatengeneza sheria ile ya udhibiti wa rasilimali kwamba tulifunga nchi zetu zisiende kwenye international arbitration kwa ajili ya kulinda maslahi ya ndani, kwamba in case ikitokea dispute yoyote tuimalize hapa hapa ndani, kwa sababu huko nje pengine tunapigwa. Mimi kwa sekunde chache tu niseme, moderator, Tanzania ilisaini ICSID Convention ambayo ni one of the arms za World Bank mwaka 1992 mwezi Mei. Kimsingi tulifungua economy yetu kwa kukubaliana na taratibu za uchumi wa soko kabla hata hatujafungua siasa zetu. Hicho ndicho kilichotokea. Sasa kwa nchi ambayo tayari ni member wa ICSID, isha sign ICSID, kufunga, kuclose uchumi wake kwamba tutamalizana hapa hapa ndani, moja inapunguza confidence sio tu ya investor wa nje, hata wa ndani. Naamini kwamba mzee wangu jenerali hapa hawezi akawa anaiamini serikali akaweka mtaji wake pale in case haoni kuna mashaka ya kwamba kwa nini wanakataa tusiende kwenye international arbitration in case kukiwa na dispute. Kwa sheria tuliamend ndio, lakini msingi wake ni huo huo kwamba tulikwisha kuamua tangu miaka ya 92 kule kwamba tu open up economy yetu na tukasaini hiyo ICSID Convention ambayo inataka tuweze kukubali kwa investment zote za ndani au za nje kuwe na room ya international arbitration. Ukienda website ya Benki ya Dunia leo utaona nchi nyingi kama sio zote ambazo zimeachieve mafanikio ya kiuchumi ni members. Zaidi ya nchi 160 ni members. Singapore ni member, Kenya ni member, Botswana ni member, Germany ni member. Na niambie nchi gani ambayo imefanikiwa kwa kuclose uchumi wake? Kwa hiyo ni muhimu tukazitazama hizi issues lakini kwa jicho pana. Mwaka 82 tulikuwa na forex reserve, tulifikia stage ya kuwa na forex reserve ya masaa 36. Ukisoma kitabu cha hayati marehemu Dr. Benno Ndulu na wenzake, Tanzania the Economic Path to Prosperity, inakuonyesha hivyo kwamba mwaka 82 tufikia kuwa na fedha za kigeni za kuhudumia masaa 36 tu, siku moja na nusu, kwa sababu pamoja na sababu zingine, lakini ilikuwa ni consequences za kufunga uchumi. Kwa hiyo kufungua uchumi pamoja na kwamba kuna issue zake, lakini ndio uzoefu wa nchi nyingi kama sio zote ambazo zimefanikiwa. China leo imefanikiwa. China baada ya kufungua uchumi wake miaka 70 ndio ikaanza kufanikiwa kiasi hiki ambacho imefanikiwa. Leo miradi ya China kwenye PPP Nilikuwa natazama takwimu za mwaka 2002, wana miradi yenye thamani ya dola trilioni 1.5 katika PPPs, ambao ni karibuni nusu ya uchumi wote wa Afrika. Kwa hakuna ambaye alifanikiwa akiwa amefunga uchumi wake. China ni mfano, Vietnam ni mfano, ukienda South Korea ni mfano, na wote hawa wamefanikiwa kwa kufungua chumi zao.
Hapa tunazungumzia public private partnership, miradi ambayo inatakiwa kimsingi ifanywe na serikali kwa niaba ya wananchi, lakini serikali haina uwezo, kwa hiyo inatafuta watu wa kusaidia. Na kuna uwezo wa fedha, kuna uwezo wa utaalamu, lakini pia mimi nataka kusema pia, na nitazungumzia hilo, uwezo wa utamaduni. Napokuwa kwenye podium pamoja na mkurugenzi Kafulila, tuna historia ndefu. Tulikuwa wote bungeni tunahangaika na escrow. Yeye huko upande wa washambuliaji, mimi niko kwa upande wa goalkeeper. Kwa hiyo tumeyakuta yaliyotukuta ni nini pale? Hakuna utamaduni wa PPP. Transparency. Watu wanasimama bungeni wanasema half truth. Uongo. Mtu uko bungeni ni mbunge, umetajwa katika jambo, hupewi nafasi ya kuzungumza. Sasa katika hali kama hii inakuwa vigumu, na ndio maana migogoro katika PPP haiishi na haitaisha tusipoleta utamaduni wa transparency. Hiyo ndio hoja yangu ya kwanza na ya msingi, kwamba je, tuna utamaduni, tuna na moral authority ya kuwa na PPP? Maanake kimsingi mifano mingine iliyotajwa, kwa mfano IPTL. IPTL sio PPP. IPTL ilikuwa ni IPP, ni Independent Power Producer. Haukuwa mradi wa PPP ule. Lakini sasa kuna Power Purchase Agreement, serikali TANESCO ndio soko. Kwa hiyo sio PPP, lakini wewe unasema bwana, mimi nakuja hapa kuwekeza, ni mwekezaji, lakini anasema wewe ndio utanunua. Serikali yenyewe inataka umeme uwepo iweze kuwauzia wananchi, au sio? Kusambaza. Kwa hiyo mimi nikafikia kwamba kwa muda mfupi tulionao ni muhimu sana kwanza concepts ziwe clear. PPP leo mimi nilikuwa nimekuja nimejitayarisha kwa ajili ya kuangalia PPP. Kwa hiyo ninavyoona sheria zetu za PPP zimekuwepo, na mradi ambao PPP ninayojua ilianza zamani na haijadiliwi sana, lakini ipo na naweza kusema iko successful, ni Songas. Mradi wa Songas unaingia kwenye criteria ya PPP, na mwekezaji amewekeza, amebuild, ameown, ameoperate. Sasa transfer sijui kama imetokea, lakini bado wanazungumza. Kwa hiyo mimi nataka kusema kwamba ni muhimu sana katika second generation ya sasa hivi kumpongeza kwamba Dr. Kafulila kule kwenye kituo chake kutenganisha hii miradi. FDI ni FDI, ordinary investment ni investment, PPP ni PPP. Lakini yote haya huwezi kusucceed if you are not transparent. Huwezi kusucceed kama hauna moral authority ya kupeleka hii miradi bungeni kwa mujibu wa sheria, ijadiliwe kusudi the rules of the game zionekane. Tunakwama hapo katika half truth, na hiyo nadhani tatizo kubwa sana. Sasa uhitaji upo, hii nchi inaendelea, huwezi kuzungumza mahitaji. Amezungumza hapa Dr. amezungumza vizuri kuhusu hali ya halmashauri, na amezungumzia halmashauri yangu ya Muleba. Mimi ni mbunge mstaafu wa wilaya ya Muleba, halmashauri inayozungumziwa, lakini pia najua adha zilizo kule kwenye halmashauri katika kupata hayo mapato. Kwa hiyo ukiangalia unaona Muleba wamekusanya. Wamekusanya vipi? Wamewamaliza wavuvi, wamewaharas. Kuna a lot of harassment taking place kwenye hizo halmashauri. Kwa hiyo hivi vitu lazima uviangalie kwa undani wake. Kwa hiyo mimi nafikiria kusema kwamba tunahitaji PPP.
Nimesema Profesa Kinyondo ameizungumzia vizuri sana, hakuna transparency kabisa katika nchi hii. Tumefanya kusudi kuua transparency kiasi ya kwamba kila kinachofanywa na mashirika na serikali na idara za serikali sasa hivi ni kitu cha siri sana. Katika hali kama hiyo hamtafanya lolote likafanikiwa, hatutaweza kufanya kazi yoyote.
Iwe ni PPP au ni simple straightforward economic engagement.
Kuendesha kongamano hili muhimu, na uamuzi wenu ni ishara ya imani mlionayo kwa taasisi yetu kama chombo madhubuti cha kutoa mchango wa kitaaluma katika masuala ya maendeleo ya taifa letu. Kwa namna ya pekee nampongeza sana Profesa Rwekaza Mukandala ambaye ni mentor wangu kwa kukamilisha mchakato wa kutoa mhadhara wake wa ubobevu wa uprofesa na hatimaye kuchapisha kazi yake na kitabu tulichozindua leo kama inavyotakiwa na kanuni za Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Asante sana Profesa. Hili ni jambo la kihistoria na lenye kutia moyo, si tu kwa sababu ya umuhimu wake kitaaluma, bali pia kwa kuwa Profesa Mukandala ametoa mchango wake kwa lugha ya Kiswahili, jambo linaloendeleza dhamira ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam katika kukuza na kuthamini lugha ya taifa. Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kinawakaribisha tena kwa mikutano, makongamano na mijadala mingine ya kitaaluma siku zijazo. Tutaendelea kushirikiana nanyi katika kujenga mazingira bora ya kufanikisha ubia wa kweli kati ya sekta ya umma na sekta binafsi kwa maslahi mapana ya taifa letu. Kwa haya machache, natamka rasmi kwamba kongamano la ubia baina ya sekta ya umma na sekta binafsi imefungwa rasmi. Asanteni.